Hii ina sehemu mbili, ina upande wa umeme na upande wa kusaga. Huu upande wa umeme tumeweka kwa sababu ya kuprotect mota na kuprotect wewe mtumiaji. Kuprotect mota kwa upande umeme ukizidi, ile hii sometimes inaweza ikaunguzaga mota. Kwa hiyo umeme ukizidi huku, hii hapa inajishati yenyewe, inajizima yenyewe bila kunini wewe kuwepo. Kwa hiyo inakuwa imelinda mashine na imekulinda wewe. Sababu umeme unaweza ukazidi ikafanya kuleta madhara, labda kuunguza nyumba au ukapata madhara wewe mwenyewe. Na pia mzigo ukizidi kule mbele inaweza ikapelekea kuharibu system huku nzima. Kwa hiyo pia hii hapa mashine inasaidia kudini. Kwa hapa una touch na hivi basi. Kwa hiyo inalenga sana wajasiriamali wa kati, kwa wale wanaotaka kujiendeleza kutoa hizo product na kuuza.
Na mkisha saga hapo mnafanya any kind of packaging, labeling au hiyo ni upande mwingine?
Sasa kwa hapo ndo mjasiriamali sasa amue kufanya packing gani au vipi hivyo.
Sasa itabidi hiyo pia muweze kuwaonyesha namna gani ya kufanya hizo, au bado ninyi hamjafikia hiyo level kufanya branding, yani tunaita labeling, yani mtu akitaka labda kuwa na lebo ya kwake
Sawa. Ya branding ya kwake. Sawa.
kwa jina la kwake au kwa jina la biashara ya kwake.
Na biashara ya kwake, sawa. Na pale
Na hii imefanyika na ngazi ya wanafunzi wa mwaka gani? Wa kwanza, wa pili au watatu?
wa mwaka wa 4 tunaomaliza bachelor.
Wanne. Kwa mkimaliza tu mnaondoka na mashine, mnaanza maisha, sio? Kwa swala la ajira sio tatizo.
Tunatengeneza, tunaachia chuo. Tunaachia chuo kwa ajili.
Mnaachia chuo kumbe. Ehe, na hapa?
Hii hapa ni mashine ya kuchakata chakula cha mifugo. Ina chemba mbili. Chemba ya kwanza hii hapa inahusika na kusagasaga nafaka zote za mifugo. Pia katika chemba hii hapa unaweza ukaweka nafaka moja kama mimi nilivyokuwa nimeweka mahindi ikaita punje hizi hapo. Unaweza pia ukachukua mix ya vitu zaidi ya kimoja. Kama una chakula cha kuku kinavyokuwa, unaweka vitu vingi vingi afu unavimix hapa, unaviruhusu vipondwe pondwe vitoe product. Pia tunatumia mifupa ile kwa baada ya kuliwa mifupa ya nyama inachemshwa kwa kuiweka soft. Ikishakuwa soft unaipitisha kwenye mashine inaburuzwa. Kwa inakuletea product ambayo inaweza ikawa tayari kwa ajili ya kuliwa na wanyama.
No.
Chemba ya pili ni hapa ambayo na yenyewe ina infeed yake hii hapa na discharge yake ni hapa. Hapa tunaingiza mabua, manyasi, majani yote ambayo yanatumiwa na wanyama kama chakula.
Mnaingizia
Tunaingizia hapa. Kuna visu ndani hapa. Kwa hiyo vikisha inakatwakatwa katika pisi ndogo ndogo ambazo wanyama wanaweza wakatumia.
Okay. Hongereni kwa ubunifu huo.
Asante.
Mnatoa rai gani kwa wanafunzi wengine kama ninyi katika vyuo vingine kwa kozi kama za kwenu ambazo hawajabuni kama hivi mlivyobuni?
Tunapenda kuwashauri wazidi kuangalia teknolojia inaenda wapi. Kwa sababu sisi kwa sasa tumebuni hapa, miaka ya mbele teknolojia bado inazidi kukua. Kwa hiyo wazidi kukaa na kubuni kuzidi sisi tulipo na tulipo, kwa sababu na sisi sasa hivi tunapambana kwenda juu zaidi. Tusionekane tu chuo cha kawaida.
Nyie role model wenu ni nani mpaka mmefikia hapo?
Role model wetu mpaka kufikia hapa kwenye kumudu. Tuna
Labda chuo fulani ndio mnajifunza kwao ama mtu fulani, yani nani role model wenu?
Tunaomba tukurekodi mheshimiwa.
Kwa upande wa sisi role model tunasema kwamba chuo chetu kinatupa uwezo wa kufanya hizi field training, kwamba tunapewa miezi miwili kila mwaka wa masomo kwenda kufanya field. Kwa hiyo tunavyoenda katika field, mfano mzuri mimi nimefanya field SIDO industry ya Mbeya. Kwa mashine kama hizi nimezitengeneza sana kipindi cha field. Kwa ndo maana na kila siku nikawa najifunza jinsi ya kutengeneza. Nilipofika mwaka wa mwisho nikajua kwamba katika jamii ninayoishi kuna tatizo kama hili kwamba mashine zilizopo nyingi zinafanya kazi moja. Kwa sasa na uhitaji mimi kuja na design yangu ambayo inaweza ikaoperate mechanism mbili kwa mashine hii moja ili kumrahisishia mtu mkulima kutumia cost ndogo na muda mchache. Kwa hiyo role model sana ni hao watu ambao tunakuwa tunapelekwa katika field training, tunafundishwa, kwa hiyo tunaona wao, tunakuja tuna practice.
Kwa hiyo ndiko mnakojifunza kwamba mnaona maisha halisi kuliko yale ya darasani tu, sio?
Yes. Yes. Ndio.
Na hii mlichomelea wenyewe au just ninyi mnakuwa na concept note Kichwani, then mnafanya drawings, sketching, alafu mnapeleka somewhere wakafanya hizo kuchomelea, ku paint na nini, au mlifanya ninyi wenyewe each and everything?
Yeah. Hizi hapa almost tunasema kwamba tukiwa chuo tunakuwa na masupervisor wetu ambao ni ma lecturer pale pale chuoni. Kwa yeye mimi ninapokuwa nachomelea kila hatua kwamba leo nimeishia sehemu fulani, anakuja anakagua.
Kwa mnachomelea ninyi?
Ndio. Kwa hiyo anakuja anakagua, labda kuna anything anakwambia hapa unatakiwa uzibe, inatakiwa kuonekana hivi, natakiwa ikae hivi. Kwa hiyo anakuwa ananishauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho namaliza mashine.
Ni changamoto gani mnakumbana nazo katika kufanya hiyo kazi? Kwa sababu tulishazoea hizo kazi za wanaume na nyinyi ni mabinti, eh?
Changamoto kubwa tunakutana nao sisi tuseme kwamba tu ni upande wa fedha, fund, kwa sababu nahitaji kutumia material ambayo katika high quality, lakini utaona kwamba nakuwa na kipato kidogo au kiasi kidogo ambacho nakuwa nacho kwa wakati huo, inabidi nitumie material ya kawaida kutengeneza mashine.
Okay. Na unatoa rai gani kwa chuo au kwa wanafunzi wanaotafuta vyuo ambao wanatamani wawe kama ninyi, ambao pengine NIT hawaifahamu, pengine wengine wanaifahamu lakini hawajajua kwamba kuna watu ambao ni inventors kama ninyi?
Yes. Sisi kwa kweli tunachowashauri au rai tunawapa ni kwamba tunawakaribisha chuoni kwetu, kwa sababu NIT ukishafika sio kwamba utakuwa mzuri katika tu concept, lakini pale sisi tunasema kwamba tunakuwa competent katika vitu vyote. Tutakuwa vizuri katika practical, pia tupo vizuri katika concept. Kwa hiyo tunawakaribisha na kuwashauri ili kuwa wavumbuzi wazuri na mainnovator wazuri, basi waweze kufika katika chuo chetu.
Okay, hongereni sana.
Asante.
Nimependa kuona. Leo tarehe 1 mwezi wa 8 nimetembelea banda hili la chuo chetu cha usafirishaji NIT iliyopo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, na mimi nikiwa kama naibu waziri nayemsaidia rais kwenye sekta hii. Nimefurahi kuona chuo ukiangalia miaka ya 2005 kurudi nyuma hakikuwa hivi, kilikuwa na wanafunzi wachache sana wasiozidi 500. Leo tunazungumzia wanafunzi zaidi ya 12,000 ambao wanapata mafunzo na kozi mbalimbali kwenye chuo hiki. Lakini pia kuna kozi za diploma zipatazo 25, degree 15 na masters kozi 3. Na muhimu kuliko yote, ndugu wa Tanzania na wasikilizaji na watazamaji, mmeona hapa mabinti mainjinia ambao wamepata kugundua mashine ambazo zinaweza zikatumika kurahisisha maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa, wa kipato cha kati na cha chini, mkulima, mfanyabiashara, lakini na mtu yeyote ambaye angewiwa kuwa na mashine hizi hata nyumbani kwake. Kwa hiyo ni jambo ambalo vijana wetu wamepata elimu hii na ujuzi, na mimi nimewaomba wao wawe kama mfano wa mabinti wengine, watoto wa kike, kwamba wanaweza. Ile zama za zamani za kwamba mtoto wa kike hawezi zilishapita na wakati, sasa wanaweza. Kwa hiyo niwapongeze sana chuo pamoja na wanafunzi wote ambao wameweza kuwa wabunifu katika jambo hili. Nane Nane kama ambavyo mmesikia Mheshimiwa Makamu wa Rais, waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Balozi wa Namibia Tanzania na wote waliopata kusema pale kwamba Nane Nane hii ni shughuli ya kitaifa kwa wakulima wote Tanzania. Na Nane Nane inatoa darasa katika nyanja mbalimbali. Kwanza ni sehemu ya wafanyabiashara lakini wakulima kuunganishwa pamoja. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa unahitaji bidhaa fulani ambazo ulikuwa utegemei kuzipata wapi. Sasa kupitia Nane Nane hapa, maanake mabanda yote ni rahisi kuyatembelea kwa wakati mmoja. Lakini pili, wengi tunakuja kujifunza, na tukishajifunza na wengi wanapata uelewa wa nini sasa mtu akachague, kama ni kufuga, kama ni kulima, kama ni uvuvi, kama sekta mbalimbali ambazo zinahusu maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo Nane Nane ni sehemu ya kuunganisha wadau wote muhimu, mpaka sekta za fedha ziko hapa kwa wale wote wakulima ambao na wafugaji wanaohitaji mikopo ziko hapa. Kwa maana yake ni kama, kwa lugha nyingine naweza kusema ni single window, yani kwamba ni dirisha moja ambapo huduma zote za kimsingi katika masuala ya uzalishaji zinapatikana hapa. Iwe viwanda, ndio kama hivi tumeona uzinduzi, iwe kilimo, halmashauri zote na wadau mbalimbali na watafiti wa mbegu za mazao, mbegu kwa maana ya mifugo, mbegu kwa maana ya samaki.
Vyote viko hapa. Kwa hiyo Nane Nane ni sehemu ambayo inawaleta wadau wote pamoja na inasaidia sasa kusonga mbele zaidi.